Mpaka hivi sasa bado watu wanaendelea kujiuliza hasa ni kwa nini mshambuliaji wa Borussia Dortmund Erling Haaland ameamua kuikacha Manchester United na kuamua kuichagua Manchester City. Ni wazi kwamba Manchester United si kwamba haiwezi kumlipa fedha ambazo anazitaka yeye tena kwa wakati na pengine hata kumuongezea, lakini mwamba ameamua kuwapiga chini na kutaka kuelekea zake huko Man City, ambako taarifa zinasema kuwa tayari karibu kila kitu kinakwenda sawa mpaka hivi sasa. Sasa sababu kubwa ambayo imefunguliwa kwa sasa kuhusiana na mchezaji huyu hatari wa timu ya Borussia Dortmund ya huko Ujerumani, raia wa Norway, imeelezwa kuwa hakutaka kujiunga na klabu ya Manchester United akiamini kuwa ni klabu ambayo pengine ingemchelewesha kufikia malengo yake ya kisoka. Na hii inaelezwa ni kutokana na mwenendo wa klabu ya Manchester United ambayo imekuwa ikisuasua tangu kuondoka kwa aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Alex Ferguson. Itakumbukwa mpaka hivi sasa ni misimu mfululizo hawajawahi kuchukua tena kombe la EPL tangu kuondoka kwa babu huyo mwaka 2012 2013. Sasa ni moja kati ya sababu ambazo zinaelezwa waziwazi kuwa, na kingine zaidi ni mwenendo wa klabu hiyo katika nafasi ya msimamo wa ligi kuu uliopo hivi sasa, ligi ambayo iko mwishoni kabisa. Sasa ni sababu ambayo inaelezwa waziwazi kuwa damu mpya za wachezaji makinda ambao wanatamani kufikia ndoto zao pale ambapo wanapata nafasi ya kutakiwa na klabu nyingine, wako tayari kwenda katika klabu nyingine na sio Manchester United, wakiamini kabisa kuwa watachelewa kufikia ndoto zao. Sasa hii inakuwa ni mtihani kwa mkufunzi mkuu ambaye anatarajiwa kuanza kazi katika klabu ya Manchester United, Erik ten Hag, ambapo sasa atatakiwa kuhakikisha anarekebisha kila kitu, ikiwa ni pamoja na timu hii ya Manchester United kufanya vizuri ili mwisho wa siku, moja, kuwafurahisha mashabiki, lakini pia kuhakikisha ile thamani ya Manchester United ambayo ilikuwa ikifahamika mwanzo basi inarejea tena, na hata kuwavutia wachezaji, kuwafanya kila mchezaji atamani kupita katika klabu ya Manchester United kama ambavyo ilivyokuwa huko awali wakati klabu ilipokuwa na Alex Ferguson ama Fergie. Una maoni gani kuhusiana na hicho? Weka mtazamo wako hapo chini na sisi pia utatufikia. Lakini hicho ndicho ambacho kimeelezwa kumfanya Erling Haaland kuikacha klabu ya Manchester United na kuelekea kwa mahasimu wao kabisa kabisa wa Manchester City. Mimi ni Harith Jaha, hii hapa ni Simulizi na Sauti.